Ahmed unakubalika sana. Watu wengi wanataka kujua kwanza. Mimi pia binafsi natamani kujua. Huwa unaamua kujiswitch au ndio kazi nataka ufanye hivyo?
Kujiswitch vipi yani?
Huwa unaona unatazama yale mahojiano yako baada ya, yani ukikaa peke yako sasa naomba niangalie hiki. Huwa unatazama?
Natazama. Natazama.
Kwa sababu kuna mastreka wanatuambia striker refu, mara mtu anakimbia kama train ya SGR. Yani huwa una plan hiyo kwamba au mabwana nitawaambia hivi.
Kwanza najua ni mimi ni asili yangu. Hayo wanaita maisha rahisi, yani yale ya sema makuzi, Kiswahili fasaha makuzi.
Kufanya makuzi fulani hivi, masihara
Masihara masihara hivi, yes, hiyo ndio kaliba yangu. Kwa hiyo ninapozungumza ninakuwa kwenye huo mrengo ya kwamba nafanya masihara. Na nakuwa unapanga sasa mchezaji huyu anayekuja ninampa uzito gani ili kumuongezea thamani, ili kumuongezea mvuto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakaa, ndio hiyo sasa unajiswitch ufanye kitu gani. Lakini ninapokuwa nazungumza kwa mfano, nafuatilia, napokuwa kwenye mahojiano mara nyingi sana huwa naanzaga vizuri tu kabisa, yani kawaida ile, yani ile ki executive, nazungumza kibosi.
Kibosi.
Sasa baadaye ikishachemka sasa ndio waga nalipuka pale.
Unasahau unalipuka.
Na ile inategemea na aina ya maswali ambayo unaulizwa, lakini na waandishi wenyewe pia wameshazoea hivyo. Yani ikifikia pointi mkafanya mahojiano kwa dakika 10 wakaona hawakupati yule wanayemtaka, wanaanza sasa kukuchokonoa ili mradi ulipuke. Na of course ndio kwa wao ndio kitu ambacho kinakwenda sana mjini, yeah? Wanapata viewers vya kutosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta tu automatic umeshawaka, umeanza hivyo yani.
Mathalani, mara nyingi unaweza kuwa unafanya mahojiano, alafu ukaangalia pembeni, alafu ukasema kuna kitu labda kimepita. Nyumbani haileti shida, unajua kila mtu ana tafsiri yake, labda nimemuona, haileti shida nyumbani.
Ameanza kuzoea. Yes, ameanza kuzoea, na nimeshamwambia kuna Ahmed Ally wawili ambao ni tofauti kabisa. Kuna huyu Ahmed Ally ambaye akiwa anahojiwa anakuwa afikirii kama ana familia, ana mtoto, ana baba, ana mama. Yaani anakuaga, yani dunia nzima yuko peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo naweza nikasema chochote pale kwa sababu simfikirii yoyote. Alafu kuna yule Ahmed Ally sasa nikisharudi nyumbani naanza yani akili yangu inarudi sasa kukaa sasa.
Kwamba
Kwa hiyo nimesha, of course naitaga tabu. Kwa mfano kama mwezi mmoja hivi tuenda sehemu moja inaitwa Mbutu Kichangani, Kigamboni huku. Kwenye kuzungumza zungumza nikamwambia yule mwenyekiti, kuna mwanachama wako mmoja nimeona hapa amenichanganya akili vibaya mno, umeona bana. Kwa hiyo baadaye kile kipande kikakatwa.
kikapelekwa nyumbani.
Naona amechanganyikiwa. Na unakuta wakati mwingine hata sio kweli.
Yeah.
Najua anachokifanya kwenye sanaa ya mazungumzo, hasa ninapokuwa nahutubia watu wengi, nazungumza alafu baadaye unasoma wale watu wote, unaona wamepooza, wameshaanza kupoteza umakini ule wa kukusikiliza, na wewe bado na vitu vingi vya kuzungumza huko mbele.
Yep. Ya kuzungumza. Yep.
Sasa nafanyaje hapa? Ndo una boost kidogo pale, wanacheka, wakicheka unaendelea na mada yako, jambo limeisha.
Na tuko na Ahmed Ally, huyu ni meneja wa mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Tunazungumza mengi, unaweza kuandika ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook hapo, lakini kwenye YouTube, na kama ambavyo nimekuambia utapata mahojiano haya baadaye kwenye platform nyingine za BBC kwa maana ya TV, lakini pia Instagram pamoja na redio kwa maana ya matangazo mengine ya redio ambayo yatakujia jioni na mengine ambayo kama kawaida ambayo huwa yanakujia wakati wa asubuhi. Ahmed,
Lakini mfano nikisema kuna mtu kapita kanichanganya, inakuwa kweli nimechanganyikiwa.
Kocha huwa unachanganyikiwa.
Kama juzi ile airport, nilichanganyikiwa kweli.
Kwa kuna vitu huwa vinikatisha una
Nachanganyikiwa kaka, mimi nina moyo. Alipita mtu mmoja pale, afu akawa ananichekechekea. Umeona bwana? Akanivuruga. Afu ananipungia mkono namna hii. Sasa Nawaza yule anamsindikiza mtu au anasafiri. Sasa kama anasafiri maana yake yule mtu anaondoka simuoni tena. Kama anamsindikiza mtu maana yake inabidi nimsubiri.
Atarudi umsubiri.
Sasa huo muda wa kufikiria hayo yote na huku maswali ya waandishi yanakuja, nikachanganya mzee.
Yanakuchanganya.
Kwa hiyo kuna wakati huwa navurugwa kweli.
Msimamizi wa matangazo alisema inawezekana pia Simba imepata mtu ambaye anafanya kurahisisha mambo. Yaani matokeo ya uwanjani yanaweza kuwa sio mazuri, lakini Ahmed anabeba huo mzigo. Ni kweli uko pale kwa ajili ya kubeba mzigo ambao unahakikisha tumefungwa, tumesuluhu, hatuko sawa kimatokeo, timu haiko sawa. Mimi nabeba ili jukumu la kuwatuliza watu wangu.
Ya jukumu la kuwatuliza ninalo, na unapomtuliza mtu lazima utumie sanaa kubwa ya kumtuliza. Na kwa sisi kwa miaka mitatu namna ambavyo tumekuwa na mwenendo wa kusuasua, haukuhitaji kupata mtu yuko serious kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiwa serious mno maana yake ni kwamba kuna wakati utabidi uzungumze yasiyowapendeza watu. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba kuja machoni kwa watu kwenye namna nyepesi ambayo itamfanya mtu mwenye hasira akasirike, alafu baadaye atabasamu, acheke, maisha yaendelee. Lakini mpira wa miguu, kuzungumzia mpira wa miguu ama kuzungumzia klabu ni tofauti kabisa. Kwa mfano, yani kuwa msemaji wa klabu ni tofauti kabisa na kuwa msemaji wa wizara pengine, ama msemaji wa taasisi nyingine yote isiyohusiana na mpira wa miguu.
Yep.
Ni burudani ambayo mtu anaipata kiwanjani. Sasa kuna wakati timu haichezi na mtu anatakiwa kuendelea kupata burudani ya klabu yake. Ndo hapo sasa unanikuta mimi ambaye naendelea kuwapa burudani wana Simba, naendelea kuwapa taarifa huku wanafurahia ile klabu yao. Kwa hiyo tunafikia malengo kwa namna hiyo.
Kwa hiyo Ahmed, kifupi tukisema wewe ni comedian tuko sawa.
Hapana, sio comedian. Ni mtu ambaye nafikisha taarifa kwa kutumia sanaa. Sijui umeelewa? Yaani mimi ndio maana nakwambia ni tofauti kuzungumzia klabu na msemaji wa wizara.
Wizara au kitu kingine.
Yaani just imagine mimi hapa natoa taarifa ya matokeo ya mtihani wa darasa la 4.
Yeah.
Manake natakiwa kuwa serious kwa sababu nazungumzia matokeo ya watu hapo. Ama mimi kwa mfano ningekuwa msemaji wa jeshi la polisi. Sijui umeelewa mzee? Manake unazungumzia taarifa za wahalifu ama taarifa za usalama, lazima uwe na mood fulani. Lakini namzungumzia Jean Charles Ahoua, mtu wa burudani. Sasa mtu anayetoa burudani uwanjani huwezi kumzungumzia umenuna, umekasirika, umevimba macho. Lazima utulie, umzungumzie yule mtu kwa madaha. Yule unayempa taarifa naye afurahie. Kwa hiyo ni sanaa, ni sanaa. Comedy sijui itatafsirika vipi, lakini ni sanaa ambayo na sio kila mtu anayo.
Lakini mmeonywa mzee wangu kwamba msiweke hizi sana.
Na kimsingi hatuweki sana.
Wewe utakuwa wa kwanza kufungiwa.
Hapana. Kwanza hiyo kanuni haipo. Na watu walimnukuu vibaya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Okay.
Aligusia kwa namna ya kawaida kwamba watu wajitahidi kutoa zaidi taarifa.
Fuata kwenye utaratibu.
Yes, wapunguze masihara. Akawa ameishia hapo. Waliokuja kuripoti ndo akanukuu tofauti kabisa na vile ambavyo mtendaji mkuu amesema.
Kunukuu.
Lakini nikwambie kitu kimoja.
Yep.
Mpira wetu sisi huu unapata umaarufu mkubwa na unapata ufuatiliwaji mkubwa kwa kazi kubwa ambayo sisi tunaifanya.
Yep.
Mimi nitakupa mfano mrahisi. Kwa mfano unakuta timu kama Mtibwa Sugar.
Yep.
Yaani kuna mtu hatamani kuiona Mtibwa Sugar ikicheza, lakini anatamani kumsikia Tobias Kifaru akizungumza.
Faru. Yeah.
Umeelewa?
Yep.
Timu kama Ruvu Shooting kwa wakati ule, mtu wala haifuatilii Ruvu Shooting inachezaje na kila kitu, lakini anamfuatilia Masau Bwire anasema kitu gani.
Lakini Masau anasema nini?
Zile sanaa wanazotumia wale mabwana kuwakilisha taarifa zao ndizo zinawavutia watu. Na hizi timu, kuna mtu ameipenda timu A kwa sababu tu ya msemaji wake. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuchangamsha huu mpira wetu.
Kenya wanacheza mpira na Tanzania wanacheza mpira. Kote kuna ligi. Zambia kuna ligi, Tanzania kuna ligi, Uganda kuna ligi. Nini kinatofautisha sasa? Mpira ni ule ule. Nini kinatofautisha? Ni sisi sasa watu wa pembeni huku wakina maafisa habari na nini, kwenye kuchombeza chombeza inapelekea watu wanavutiwa. Siku moja alikuja bwana mmoja kutoka Zambia akasema, sielewi unachokisema. Baada ya kusajiliwa Joshua Mutale, sielewi unachokisema, lakini watu wa Zambia wanafurahi namna ambavyo unamzungumzia Joshua Mutale. Hawaelewi, lakini yani wanapata tu ile picha. Sijui umeelewa eh?
Yep.
Sasa unaweza ukaona kama watu kutoka Zambia wanavutiwa na namna ambavyo tunawazungumzia wachezaji. Unadhani kwa wanaonielewa sasa wa Tanzania wanavutiwa kiasi gani?
Mimi nikiri, mimi nimekuwa shabiki yako. Mimi sio mshabiki wa kandanda la Tanzania. Lakini nikitazama tu interview na hata nikiwa na msongo wangu usiku na angalia mtambo wa mashine, mtambo wa maongezi umesema nini. Kwa hiyo unapata faraja, na sasa kama unapata faraja hivyo inamaanisha kwamba kuna watu wengi kweli inawafikia na unapunguza pia stress zao.
Yeah, sure.
Kwa hata nakumbuka ulikimbia baada ya kipigo cha goli 5 na uliposti ujumbe wako kesho, uliposti asubuhi. Na waandishi uliwakimbia. Inaleta faraja.
Yeah, si kila wakati ni wakati wa kuzungumza. Utakapoona sasa siwezi kuzungumza, ni vema ukala chocho, kwa sababu hawezi kujua utazungumza nini ambacho kitamuathiri nani kwa wakati ule.
Unakula chocho.
Na mimi kama binadamu, kama shabiki, na kuaga na hisia zangu. Mechi imeisha, nimeona mtu fulani leo katuzingua, sijui ama wachezaji fulani leo wametuzingua.
Umetuzingua.
Sasa ama mwamuzi pengine hajatutendea haki. Sasa unatoka uwanjani na zile hasira, unakutana na Mike, wale wenzio wako nomo, alafu wewe umeshavurugwa.
Kuna mwenzako wa Azam juzi alisema niko hapo waje waniue. Akasema kijana yamemfika mabaya huyu.
Kwa hiyo unapima. Ukiona kwa kweli leo sipo katika wakati sahihi wa kuzungumza, na uzuri mimi waandishi wananifahamu vizuri sana.
Unawakimbia.
Kwanza wengi ni age, ni wanataka nini leo? Tuko kwenye umri moja, lakini wengi nimeshafanya nao kazi.
Kazi.
Kwa hiyo nikiwaambia leo siko sawa, wanajua leo mashine haiko sawa, imechemka.
Wanaelewa.
Kwa hiyo wananiacha niondoke. Yes.